Maombi kama siku 3, nikamuuliza Mungu, nianzeje kazi wakati Mungu kazi nilianza ukaiacha ikasambaratika. Haleluya! Na isitoshe nikachukua kiwanja pale Geita nikajenga kanisa. Nimemaliza tu kujenga mjengo mkubwa kweli, ukainuka mgogoro wa uwanja, kile kiwanja kikaonekana ni cha ukoo, wanandugu hawatambui mkataba niliotumia kulipa fedha. Haleluya! Yote haya Mungu uliyaona, akaniambia rudi kwa mchungaji wako. Haleluya! Lakini nikaonyeshwa sasa kwamba kuna kitu nafanya ni kikubwa sana, lakini mzee ndo kasimama mbele yangu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hebu mchapie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Kwa usingizini nikasema Mungu hujakosea.
Amen.
Haleluya. Itakuwaje hiyo kazi endapo atakayesimama mbele yangu ndo ninayemfahamu? Haleluya. Haleluya. Najua kuna mwingine unanifahamu hapa, unaweza ukachukulia tu poa easy kwamba huyu ni fulani, ni moja mbili tatu, lakini sasa kazi. Kwa hiyo mimi Baba, ninaomba nikusimamishe kwanza, kabla sijaenda kukaa, uniwekee mkono nikaichome moto dunia. Baba yangu ni kubwa sana. Bwana awabariki sana. Mimi kaa pembeni, wakati wa kufyekwa umekaribia, kwa sababu baba sasa simjui kabisa yule Bwana. Haleluya! Lakini wakati wa Bwana ulipofika, Petro akaifanya kazi. Haleluya! Nikutoe tu wasiwasi. Ni kweli mzee niliwahi kumkana. Usiende unajiuliza maswali mengi mengi na usiende unaongea uongo. Haleluya! Lakini ni baba yangu kanisa, baba akanipokea akanilea, nikaanzia hapa hapa uinjilisti. Popote utakapoona duniani ninateketeza vichaka vya Ibilisi, ujue nimeanzia wapi? Hapa hapa. Mungu awabariki sana. Sina maneno mengi ya kuzungumza.